9 years in the devolved system of government, disbursement of county funds continue to delay unjustifiably.
Malalamiko kutoka kwa baraza la magavana kuhusu kucheleweshwa kwa mgao wa fedha za kaunti kutoka kwa serikali kuu si jambo geni. Ni hali ambayo kulingana na magavana imesababisha kaunti kuendelea kudaiwa na uwasilishaji wa bidhaa na huduma kwa serikali za kaunti.
For those of us who are second-term governors who are leaving, we might live with debts, which is not very nice.
And we are asking the government, and that's why the letter has been written to President Uhuru Kenyatta. We'd like to know, where has the money gone to? Is the country broke?
This financial year, the situation was worsened by the late approval of county government's additional allocations bill of 2022 by both the Senate and the National Assembly to unlock funds flow.
Licha ya changamoto zilizoko, baraza linajivunia mafanikio mengi hasa katika sekta za kilimo na afya na uboreshaji wa miundombinu.
As at the end of third quarter of financial year 2021-2022, which has just ended, 43 counties reported partial settlement of historical pending bills to a tune of 15.12 billion.
We saw hospitals in some counties conducting surgeries, including cesarean births, for the first time in their history due to the work by county governments in provision of health services.
Hafla hii ya chamcha ilikuwa ni ya kuwaaga magavana ambao wanakamilisha kipindi cha pili cha kuhudumu.
I carry with me fond memories of the council, memories to which I will cherish forever. I leave a part of me at the council, as this has been home the last 9 months.
Magavana 22 miongoni mwa 47 wanakamilisha muhula wa pili na wa mwisho kikatiba.
I think we must see how we can ensure as we go into this election, we can make it the centerpiece of our dialogue as we engage Kenyans.
Baadhi ya magavana bado wako katika ulingo wa kisiasa kwani wanapigania viti tofauti katika kaunti zao. Baraza la magavana litakuwa likiwapokea magavana wapya 22 baada ya uchaguzi wa Agosti 9. Wanapoingia, kibarua ni kuboresha waliotekeleza watangulizi wao. Philip Murutu, runinga K24, Nairobi.